Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Asante kwa kutuchagua, kuendelea kutuamini na kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Danny Dee TV. Na sisi hatukuachi, tunahakikisha kwamba tunakupatia kila siku madini yenye uhakika ambayo yanakuwa yana trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Stori zote kali zinasikika hapa kila siku ambako tunakuwa tunazichapisha. Bwana, heri ya Christmas kwa Wakristo wote duniani ambao leo wanasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo yapita miaka 2000. Kwa hiyo heri ya Christmas kwa Wakristo wote duniani. Pia Danny Dee TV pia tunawatakia Christmas njema Wakristo wote duniani. Karibu sana kwenye ulimwengu wa kuweza kupata taarifa pamoja na information zote ambazo zina trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Trending story, it's all about Wasafi, lakini pia ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kufungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Ndo story ambayo imekuwa ikichukua nafasi kubwa kwa siku za hivi karibuni, ama wiki hii hapa yote mpaka leo, imekuwa ni story ambayo bado ipo kwenye masikio ya watu, na pia watu bado wanataka kufahamu kitu gani ambacho kimefanyika ama ni maamuzi yapi ambayo yamefanyika kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu lilitoka tamko kuhusiana na yeye kufungiwa kutokujihusisha na masuala ya sanaa kwa muda usiojulikana na Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini pia tulimshuhudia Diamond Platnumz akiendelea kuperform ama akiendelea kufanya show pande za Kenya na mambo yake mengine pia yanaendelea kutokea pande zile pale za Kenya. Lakini pia tuliona akifanya press conference kwa maana ya mkutano na waandishi wa habari akiwa pande za Kenya. Sasa watu wengi pia walikuwa wana maswali ama walikuwa wakijiuliza maswali, je, ni kweli Diamond Platnumz ameachiliwa huru kuendelea na kujishughulisha na ishu za sanaa ama imekwaje? Watu wengi walikuwa wanasubiria kusikia hilo, na hiyo ilikuwa ni baada ya Baraza la Sanaa la Taifa kukanusha habari ambazo zilikuwa zikisambaa ama taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kuendelea kufanya kazi zake na kusema kwamba yuko huru. Baraza lilikuja likakanusha taarifa hizo na kusema si za kweli na Diamond Platnumz aache kupotosha umma kwa kutoa taarifa ambazo sio za kweli. Leo tunakusogezea taarifa kwa umma ambayo Baraza la Sanaa la Taifa liliandika barua hii tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2018. Taarifa kwa umma. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limefanya kikao Jumatatu ya tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2018 kujadili maombi ya msanii maarufu nchini Nasibu Abdul Diamond Platnumz na Rayvanny Mwakyusa Rayvanny na kampuni ya Wasafi ya kuomba kusamehewa adhabu iliyotolewa na BASATA wiki iliyopita iliyowasimamisha kujihusisha na maonyesho yoyote ndani na nje ya nchi kwa ukiukwaji wa maadili na dharau kwa mamlaka. BASATA imezingatia rekodi iliyodhihirishwa na msanii Diamond na kampuni yake ya Wasafi kuelewa umaarufu kiasi cha kuamini kuwa sheria imetungwa kwa ajili ya wasanii wengine na si wao, na mchezo wanaofanya wa kejeli mamlaka kwa kuomba radhi ya mara kwa mara wanapokutwa na hatia. Aidha, BASATA inaendelea kusikitishwa na tukio la baadhi ya waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kuimba na kucheza kwa bashasha na nderemo wimbo uliofungiwa na BASATA na bila kujali athari yake kwa vijana wa Tanzania kwa ujumla. BASATA linawasiliana na vyombo vya ulinzi na usalama kuwa nyimbo zote zilizofungiwa haziruhusiwi kwa namna yoyote ile kutumiwa na jamii. Aidha, kutokana na sintofahamu hiyo isiyo na afya katika kusimamia maendeleo ya sanaa nchini na ukweli kwamba mwanamuziki Diamond na wenzake waliingia mikataba inayofahamika katika nchi mbalimbali za jirani kabla ya adhabu ya BASATA kutolewa, na pia kuzingatia mahusiano mazuri kati ya nchi yetu na nchi nyingine, lakini pia kuzingatia athari kwa mashabiki wa nchi hizo ambazo tayari walishakata tiketi za maonyesho hayo. BASATA limeondolea katazo la maonyesho hayo tajwa tu na kubakiza katazo la ndani ya nchi mpaka pale Diamond na wenzake watakapoonyesha mabadiliko chanya kitabia. BASATA limewasiliana na mwenyekiti wa bodi na kwamba suala hili litajadiliwa kwa kina katika kikao cha kawaida cha bodi tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka huu 2019. Sanaa ni kazi, tuipende na tuitukuze na kuithamini. Imetolewa na katibu mtendaji Godfrey Mwingereza. Hiyo ndiyo taarifa kwa umma ambayo imetoka kutoka kwa Baraza la Sanaa la Taifa kuhusiana na Diamond Platnumz na mwenzake Rayvanny. Taarifa kuhusiana na kuendelea kufanya maonyesho nje ya nchi, na hii ni kwa sababu ya mikataba ambayo kampuni ya Wasafi ilikuwa imeshaingia kabla ya BASATA kuweza kuwafungia wasanii hawa. Kwa hiyo BASATA ilimewaruhusu wasanii hawa kuendelea na shughuli zao za sanaa nje ya mipaka ya nyumbani, kwa maana nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu ya kuendeleza mahusiano mazuri kati ya nchi yetu na nchi nyingine za jirani, lakini pia kuendeleza mahusiano mazuri na makampuni mbalimbali ambayo tayari yalikuwa yameshaweka fedha zao ama wameweza kuwekeza sehemu ile pale kwa kuzingatia athari ambayo ingeweza kujitokeza. Kwa hiyo Baraza la Sanaa la Taifa limeshughulikia hilo na limeiona hilo. Kwa hiyo Diamond Platnumz ataendelea kufanya show nje ya Bongo kwa kuzingatia kuendeleza mahusiano mazuri kati ya makampuni na nchi yetu na nchi nyingine kwa ujumla. Kwa kwanza kuweza kupata taarifa zote na information zote ambazo zina trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo, kila tu ambako zinakuwa zinatokea. Zote hizo unazinyaka kupitia Danny Dee TV. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. Bana, heri ya Christmas kwa Watanzania wote, lakini pia Wakristo wote duniani. I'm done.